Eh, kumbe iko fiti tu hiyo.
Eh, na inaanza at 1,000 naanza kulipa. So, 1,000 views
Ukishapata 1000 views ama
Na vile nimejaza zangu na zilikuwa
naanza kulipa.
una views ngapi?
kuna vitu mingi 1.6K.
Kwa nini per video per video si views general video.
Video moja. Tunasema na msee uanza kulipa akifikisha nini ngapi?
At
Followers, subscribers wangapi?
subscribers watch hour ndo muhimu.
Yeah, subscriber.
Watch hour ni hizo views, hizo ndo muhimu.
Ah.
Views hata ndo muhimu, si subscribers. Maybe subscribers labda ni package nyingine, malipo ya package nyingine.
Mada.
Ah.
Mic yako iko on. Eh, sit iko on, Freddy.
Ilishaanza.
Fuck, cheki jamaa.
Kwanza ilianza kitambo.
Ah, wewe unadhani tu hapo hivi ni nini bwana?
Wewe failure. Wewe mtu wa failure.
Ni nini? Anyway, mko fiti?
Tuko fine, tuko fine.
Bizi ngoja kwanza. Ile story ya job description. I think si kila mtu anafiti kwa job yoyote. Ushaona bodyguard mweupe?
Utakuwaje bodyguard?
Wallahi nilikutana na mmoja. Wallahi.
Bodyguard mweupe.
Bodyguard light skin.
Ah,
Alafu amevalia tu madigaga za nini zile za tule kidogo hivi. Tu tunaganga kwa FB yangu.
alafu ni dark.
Eh, na amevaa suti ya black.
Huo ni conman.
Anakaa sniga.
Huo ni conman.
Wallahi mi ai ya.
Huwezi kuwa bodyguard na ukuwe mweupe aje.
No, lakini wewe uko na skill.
Ah. Ah, no, hakuna mambo na skill.
Ushaona bodyguard mweupe wapi?
Yesu
Nikaa kuweka watchman na kuwe mtu mweupe.
wewe mwenye uliona si alikuwa mmoja.
Ai, sijaona mwingine.
Huo ni mwizi. Huo ni conman, kuna kile anatafuta hapo.
Hiyo ni jamaa, hiyo si anatafuta pesa na nje yenye haifai.
Eh, mweupe aje.
Unakuwa mweupe na wewe ni bodyguard.
Nikaa kuambia watchman eti watchman tunalinda usiku, kuwe mweupe aje.
Ah, pia kwani pia hoja.
Kwani hapo aje mnaambia watchman.
Ah, light skin watchman nakwaje light. Nataka sura ngumu, ukiambia mtu wewe cheki, angalia, toa gari hapo.
Mwambie toa yako gari hapa.
Eh, wewe na anatoa.
Na anatoa.
Lakini sasa wewe
Zamani wanakuanga Waluya sana.
Eh, walio hatakanyi mchezo na kazi.
Nakuwa nimesema hapo toa yako gari hapa.
Mtosi amesema hapo usiingie.
Alafu shida ya mawatchman ukiingiaga hivi wanakuwaga wakali mbaya sana. Nimesema usipark gari hapo.
Mm,
Parking ni huko ya wageni.
Hey.
bwana.
Eh, hadi park huko.
Sasa ndio job yake.
Alafu time unatoka ya zile za mkubwa
Mm. Bosi.
Ah, umemaliza?
mkubwa
Umeendaje?
Awachi kitu.
mkubwa kakitu
Gari nimechunga.
Eti umechunga nini gari kakitu gani? Wewe naingia hapo umenikazia sura alafu nikitoka unaniambia sijui mkubwa mkubwa nini?
Ngoja kwa by the way ni ngoja ni ngoja.
Nikiingia umekaza sura.
Kwanza je, story una feel like kutipu msee inafaa ikuwe nini? Kutipu mtu
Yeah.
inafaa kukua ni kama lazima ama
Ah, si lazima. But saa zingine inakuanga kushow appreciation yani.
Si lazima.
kwa nini?
As in una try ku
Yeah, appreciation lazima bado.
Kwa nini?
Kumotivate tu yani ana feel ile poa, ana feel poa safe.
Kwa nini? Sio ni kazi yake, si analipwa.
Sawa, ni kazi yake analipwa, but we
Yeye analipwa but unajua anaweza kuwa analipwa but unajua ukimtip anafocus sana kwa hiyo kitu yako.
kuna self discipline zingine. Unajua kuna
Ni kufanya focus kwa kazi yako.
Hapana.
si hivyo.
Unacheki? Wewe umepaka hapa, mimi nimepaka hapa. Unacheki, si ndio? Lakini mimi nimepaka na nikamwambia ah, ni aje soja? Kula hii, kula hii. So unajua atatoka kwa gari yangu hapo. Sasa hii yangu ndio ataconsider sana.
Kweli.
Hata mtu
Bwana,
Ataconcentrate sana.
akikuja kureverse, we utagonga.
Ah, usigonge hiyo gari.
hiyo ni corruption.
Usikwaruze hiyo gari, si corruption.
Hiyo ni corruption.
Ni ile tu wewe kuja umepaka gari yako hapo hujaongeleshi usoja venye tu as in welcoming ni nini. Naona wewe umekuja hapo akwambia sawa wageni wanapaka huku, ukaenda ukaingiza gari yako huku, unaona?
Hakuna. Hiyo ni corruption.
Ukishaingiza wewe umetoka umeenda kwa maofisi. Hujamwambia kitu yoyote, kurudi unapata gari yako imekuwa ruzu.
But hii
Hata kama.
Eh, unamuuliza eti soja, kwambia buda, mimi hiyo si kazi yangu, kazi yangu mimi nilikwambia penye nafaa kupark.
ni Kenya. Unajua Unajua Kenya sasa hivi
Lakini ukimtip kidogo at least atakuwa kina akwambia eh, cheki.
kitu yenye ushalipia lakini bado unalipianga kitu kidogo. Kitu yenye ushalipia tu.
Mm.
Hata kama umeapply job umepata, eh? So lazima tu yani ulipie. Hata kama unaenda kuchukua kitu yako fulani yenye ulishalipia tu.
Lazima bado lazima ulipie tena.
Lazima tu ulipie ka kitu. Hiyo tu ndio nature ya Kenya.
Si ndio? Hiyo ndo uzuri wa Kenya bado tena.
Lazima tu yani
Eh,
Kenya nayo pesa ndio inabonga.
utoe kitu kama hizi vitu za nini ma county council nini.
pesa ndo ubongo.
Ah, sana unapatanga msadi hiyo parking amelipia, lakini watakuja oh nini nini, lazima tu utoe
Anakujia unashtukia clamp kwa
Kwa mguu bana.
na
mguu
Eh,
umelipia hadi parking.
na umelipia parking.
Sasa unashindwa
Eh,
shangaa kwani hizo.
na watu hadi utoe kitu kidogo.
si ndio anakwambia ama niitishe nini?
Twende ndani.
Twende, unaona nyewe nikienda ndani bana.
Ukishika ukipeleka huko ndani ndo wapi?
Acha nimjenge hiyo dhao tatu tumalizane.
Hii story isha.
Na parking pia ulishalipa hata kama ni hiyo dhao.
Yangu huwezi kula.
Unakula? Wala tu ni wajinga.
Utakamata tu siku moja.
Twende, leta hiyo gari ya nini.
So unataka urisk like 60K kutoa 3K.
Awacha achukue apeleke. Acha achukue apeleke twende. Kwanza hata ani baby natembea nikimfuata.
Na wewe tutapatana mbele.
Wewe twende tupatane.
Hiyo ni kaa kukesi na serikali. Ah, hata kesi na serikali wewe. By the way, nimekuwa mtaa, nimekuwa home wiki kaa 2.
Tuna challenge.
Home ni wapi?
Home wapi?
Home si home kwetu,
Kwenu ni wapi?
Huko ni
ushago.
Ah, sasa ulikuwa ushago, ulikuwa mnakusema vitu gani?
Home ni home, huko ndo kwetu.
Eh, sasa kuna nini ushago?
Eh.
akina maproso.
Sasa nimekuwa mtaa by the way. Unajua uzuri wa mtaa? Mtaa ni penye huwezi kosa form. Una get?
Mtaa fomu gani?
Unajua kuna venye ukiwa huku kuna at some point lunch unaweza shtukiaga tu zile za ndio hiyo lunch imepita.
Ni kama imepita. Ui.
Sapa kidogo kidogo umerudi kejani uko zile za supper pia ndio hiyo imeenda.
Kameenda. Hapo naanguka chini.
Unaona? Lakini sasa mtaa unajua nimeenda nikapata kuna nini? Kuna matanga kwa boma fulani.
Ah, unaenda kuna
Sasa tulia. Tulia.
yaani ulipeleka ulafi kwa matanga wenyewe.
Chill, we chill.
Hapo ndio mboka nova zilikuwa.
Chill.
Oh, confirmation.
Kumekuwa na matanga, unajua huko kwetu Nyanza. Like matanga ikifanyika kaa leo.
Oh.
Unajua body itakaa like wiki 2 ndio izikwe. Si ndio? Watu wakipanga panga nini nini. So ika happen hiyo matanga iko tu karibu na home like ni 100 meters. So unajua si ni majirani. Na kuna kuwaga na hiyo mambo ya nini kupanga naitwa aje?
Harambee harambee hivi.
Kupanga harambee, meeting za daily. Unajua meeting za daily lazima wapike. Huwezi meeting lazima.
Hapo unge.
Kama ni chai lazima ipikwe na kakitu.
Naona umekaa huko sana.
Unge.
Chile nilikwambia nilikuwa mtaa mambo zingine pia. Unajua mi nimeattend hizo meeting na mi hata si wa hiyo nini hiyo clan.
Wewe unaona umeanza.
Na attend meeting zote.
Juu ya chakula.
Si cheki angalia si ya chakula, survival, angalia survival,
Si ni ukweli. Tusidanganyane. Ni sawa, survival for what? For food.
Mbona tutumie jina ngumu?
angalia survival,
Mbona tufunike, hakuna kusugarcoat. Mbona tusugarcoat?
angalia cheki survival na kusave.
Ulienda huko kudishi. Ngoja,
Nilikuwa na save.
Hizo
yani ulitoka Nairobi ukaenda Siaya. Ulitumia fare pesa ngapi? 1600.
Hiyo matangi kunipeleka, matangi imenikuta kaa already niko mtaa.
So mtu alikufa ukiwa home.
Kaa niko home sasa, wewe umeanza kunielewa.
Ukairisha safari ya kurudi kwanza.
Na si amesema sio moja, ilikuwa kadhaa.
Udoedoe.
Sikudoea. Sasa nilikuwa naenda pale tu kama mwenye ameenda meeting like unajua
Kama mwenye ameenda meeting lakini hujaenda meeting.
Familia, familia.
si familia.
Ona, ngoja ngoja. Kuna kitu uelewi.
Unajua home
Ulienda kama mtu mwenye anaenda meeting.
kuna familia na kuna ukoo. Sasa mimi nilienda kama mtu wa ukoo.
Uko na umesema hizo hiyo clan.
Mimi si wa hiyo clan.
Na sasa uko ni nini hapo?
Si nilijipeleka tu.
Wewe ulijiwekea tu uko.
Oh, si watu wanaenda.
Yako related na chakula.
Mi
Hii
In short,
si chakula. Mi nilienda at least ni save.
wewe hata huna huruma. Yaani mtu amekufa, wewe unaenda kukula juu yeye amekufa.
Hauna huruma aje si mtu Si watu wewe sawa kutapikwa ukose kukula.
Si ukule kwenu.
Si kwetu aje na nakwambia nini?
Hiyo ndio fomu ulikuwa unasema.
Lazima uangalie nini savings.
ratio manzi.
Lazima uangalie savings. Oh, alafu ikilala watamwaga.
Sasa pale food imejaa alafu anza kupika hapo. Unachanganya unaenda unachangamkia hiyo.
Na ni ya bure.
Nani si ata si ya bure unajua hiyo ni like unalipia your time. Si umeka kwa meeting umewasikiza.
Ngoja, mtu anaweza katiana kwa mazishi, kwa matanga.
Kwani kuna noma? Kwa hapo ndilikuwa mpatane.
Hakuna issue. Yaani watu wameenda kukulia, wewe unaenda kutekana huko.
Kulia ni kwani utalia siku mzima.
Bwana utalia siku mzima Anelka wewe pia.
Mtu ameenda amededi, ashadedi ni nini?
Unaenda hii ya saa story. Hawezi lia siku mzima.
Hata wewe mwenyewe cheki ushaikuwa kwa matanga alafu ile time mood ziko off unashtukia umepaa ndio ile crush wako.
Maisha lazima iendelee. Kwanza usikia hata watu wengine kwa mata mtu ananianza anamwambia ah, wewe naenda kufia huko. Umelia, umelia mpaka sasa hata nyama hadi wanamtoa hapo.
Umelia bro, kwani atarudi?
Sasa anaovalia.
Zingine zinakuanga za kupimana bana. Ah, zingine ni za kupimana.
Jamaa dakika 2 ashalipuka. Dakika 2 mumtoa hapo.
Huyu jamaa huyu amezidi, anaharibu.
Huyu anaharibu mood. Hey.
Lakini kwanza Fidel ubadilisha marafiki.
Kivipi sasa?
Kuna marafiki wengine wajinga sana. Both wasichana na wanaume. Huyu jamaa tumeenda sherehe. Motherfucker inaitwa wasichana hata hawezi katika.
Chill chill. Ah, cheki.
Ni ukweli bwana Fidel bwana.
Ni sawa.
Mademu wamekauka kiuno.
Kama gari.
So naulizaje, hiyo ni makosa yangu? Hiyo ni maumbile.
Eh!
Hiyo ni maumbile bro.
Wewe bado kuna marafiki mademu hawezi twaka.
Hiyo ni maumbile.
Hiyo mama.
Wewe uliwakubali kama marafiki zako?
Unajudge hadi maumbile, si ndio? Siwezi kataa.
Hapana bwana, wewe kwa rafiki demu hajui kutwaka.
Katika ni
Kwani si ndio?
Si option bwana. Msichana mkubwa hujui kuromboza?
Kwani lazima? Cheki jamaa.
Hapana Fidel bwana.
Ai. So wewe unataka ni ukatae juu uko na kitambi?
Hakuna. Wengine
Ah, zi tuanzie hapo. Unataka ni zi wewe ni mori wangu, ni ukatae juu uko na kitambi?
hiyo yangu ni ya pesa.
Hakuna.
Yangu ni ya ukoo.
Si labda wale pia wajiku uko na kitambi bro.
Wacha kuniingililia. Yangu ni ya ukoo.
Siwezi kukataa kabisa yangu na uko na kitambi.
Ni ya ukoo.
Hakuna kitambi ya uko. Sasa wale pia wao mademu walikam ni mamorio wangu bado.
Yangu. Babangu akona haya.
Mimi siwezi wakataa eti hawajui kudance.
Akarudi akaleta wanaume sherehe.
Si ndio?
Fidel ataniua.
Aja mimi nilikuwa na wajua mtu alikuwa
Fidel ataniua. Fidel. Mimi ndo nilikuwa naongea. Uja.
abonga. Ongea umalize basi.
Luka, hii malai imeleta ameniambia niko na mwili yangu. Walikuwa wawili ama watatu? Wawili.
Azi walikuwa wawili.
Naweza kuja nao sherehe. Kaambia ni sawa, haina noma, lakini waambie walete mzinga.
Mabebwe.
Kaambia ni sawa. Kaambia waambie ndio huyo do. Nikifika sitaki kusumbana na mtu, akaniambia umesema utakuja kusukumia kifika. Unajua alikuja pesa ngapi? Wanchoni.
Antoine.
Tuko burudani.
Kwani ni chang'aa?
Sasa haiwezi nunua hata cheza.
Wanchwani. So unajuaje?
Maumbo na ndo zinalewa hata kuliko watu wengine.
Mimi nimetoka penye nimetoka, nime crush kwake, si ndio? Kwa umri wangu. So ika happen ilikuwa MKU ama MKU, si ndio? Walikuwa na graduate hiyo time. Sasa mimi si nilikuwa MKU. Mimi nilikuwa na ile plan ya mimi nime crush hapa, nimgote, masaa yangu ikifika niingiage sherehe kaa nimepita. So unajua hapa tuko mastori, mimi niko zile cheki mimi na mimi leo usiku sitakuwa na nyinyi. Mimi nitaenda kuna shughuli mahali, sasa nikijitoa kurudi nitarudi kaa nimeishia.
Umejitoe kidogo tu.
Kaniambia wapi? Ah, nikamwambia naenda tu sherehe hapa burudani. Ndio hiyo cheki si twende bana, hata mimi pia nimegraduate sawa, ni moyo mwingine. Umegraduate? So unajua mtu amegraduate obvious anakuwa na zile matips. Anko yake sijui nyanya anko yake sijui nani eti yo nimekutumia ka kitu hapo.
Hii sister brother yake.
Yeah, sister brother yake sijui wanaomba na nani. Ani nikamwambia kaa uko fiti? Eh, niko fiti. Eh. Sasa si mtatuma do hapa hivi. Hiyo time ilikuwa ananiambia do itumwe. Ananiambia sasa tufike tu alafu tutashughulika.
Yaani nilikuwa nasikia kuwatoa kwa hiyo maisha vibaya sana.
Alafu sasa unajua nini ngori ni gani? Mi hadi wamelipia fare kutoka penye tulikuwa hadi tufike burudani. Sasa mimi nilikuwa najua
Ako on.
Wako on.
wako sorted, wako fiti. Kafika nikamwambia cheki ndio tushafika. Tuingie tutafute table penye maboys wangu wako. Tulie alafu do isukumwe. Waja kuingia hapa sherehe imeshika kidogo kidogo sasa time ya do.
Niko na
Acha hadi huyu jamaa kushangaa, mimi mwenyewe nilishtuka.
ati niko na 150 si mta balance.
Zilishuka.
Bro, burudani na 150.
Mimi mwenyewe hadi chesa ibai.
Haiwezi nunua chesa hii kitu. Hata haiwezi
Maji.
Hata maji haiwezi.
nunua maji. Sasa alikuwa ameenda kudu.
Mimi mwenyewe nilishtuka.
Hawa ni watu aina gani hao?
Mimi hata alinibo wala sijaenda sherehe nikashukishiwe ka hiyo design
Mimi mwenyewe nilishtuka usikie.
Anchwani.
akina nani.
Antoine
Tena unatuma 100 alafu chwani.
Hakuna transaction hapa bwana, lakini nakwambia ubadilishe marafiki.
Si hata mara moja.
Hiyo hiyo ni moto hiyo.
Marafiki wengine uko nao. Marafiki wengine uko nao bwana.
Sasa jua for the first thing unatakaga una expose mtu ndo ujue yeye ni mtu, yeye ni nani.
Hiyo ni kukutumia. Hiyo si hakuna ku expose, hiyo ni kukutumia. Hao walikutumia bwana.
Alinitumia.
Mtu anakuambia aje ati niko na 150 si mta balance. Una balance nini wanachoni?
Hiyo pesa ungemrudishia na mwambie.
Na nikawa nilitumia by the
Sasa lakini sasa ubaya amekuja na Fidel tena wako naye. Sasa unajua pia inakuanga ngori.
way. Nikawa nilitumia by the way.
Walikutumia si uongo.
Walikutumia vizuri.
Hapo na hapo ulituma, they used you.
Alinibeba ujinga, si ndio?
They used you. Walikubeba ujinga.
Alinibeba ufala. Lakini sawa tu.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia ambia sasa nitumie ndio sitaki watu tusifike tuanze huu. Nataka ngama ikifika nikupigia sherehe, nikupigia sherehe. Nikiletewa bill nilipe nikiendanga huko.
Sorry zinaisha.
Na story inaisha hivyo.
Kuna watu wengine wanakuwa na guts. Wanchwani mtu wangu, hiyo nayo sitasahau.
Sherehe gani mtu uende na nchwani?
Wanchwani mtu wangu.
Mbele yani mbele nyuma za jamii niliingizwa box ile time yenye nilipiwa fare.
Hapana.
Kasema okay, vijana mko on.
Ah, wako fiti. Kwanza vile wamegraduate.
Mko on umegraduate buda.
Fare 70.
Lazima ikuwe nyanyako fulani amekutumia ka kitu.
Fare 70.
Ilikuwa 70.
Kwani kutoka Thika na
Ilikuwa saa 6 usiku, so unajua ilibidi tumeconnect kadhaa. Hakukuwa na direct.
Bwana.
Mbona aliwekewa mbao mbao.
Kama.
Kajaza.
So away from that, something else ni kuna nimekuwa
Mtandaoni tena.
mtandao kidogo. Si ndio?
Kuna nini mtandaoni?
Nimekuwa mtandao kidogo na kuna huyu jamaa like ni kama mtu tu mahali.
Nani? Usimtaje jina.
No name. So huyu jamaa ali tend to have a white woman. Ile kupatana, wamepatana ya kamzungu.
Mzungu sasa. Mbona tu yangu white?
See they're white. Ama
Hiyo ni color white.
no, like kuwa tu realistic kidogo.
Sawa, tuendelee.
Unajua masomo ni chini lakini jaribu.
Wewe endelea na story, achana na mambo yangu mzee.
Anasema masomo.
Ehe.
Buda hadi wazungu wanalia kumbe bana. Sisi peke yetu.
Analia nini? Analia nini?
Sa huu madhe aliuliza huyu kijana like, wewe unaona miaka yako na miaka yangu, si ndio? The woman was like an approach 80s huko.
Huyu ni mtoto mdogo.
80?
Mm.
Kwani wewe wako anafika?
She's just a girl.
Na ni mzungu. Ako na ite. Hii si ni duster, si amezeeka.
Hiyo ni duster bro.
She's just a young girl.
Hiyo imeisha.
Hii ni duster bwana.
Hiyo ni duster.
She's just a young girl.
Tena dust imetumika kwa nyumba kaa tatu hivi.
Huyu ni msichana mdogo.
Kwani wako.
Wangu ako tu.
Ana
Nataka wapi? By the way, acha niwaambie Lucas.
Ana date kibogoyo mtu
Siku moja nitakuja kupendwa.
ana meno zote. So
Unasikia? Siku moja nitakuja na nitashangaza sana hii dunia. Nitashangaza dunia.
utatushangaza.
Nitakuja kupendwa.
wewe utashtua, utashangaa.
Nitashtua dunia.
Utatushtua. So
Wewe utatushtua.
Haya.
huyu jamaa alifall in love na huu mzungu the 80 year old woman, si ndio?
Lakini hakunanga kitu kama fall in love na mtu mzee bwana. Hizo ni story.
No, hii ilikuwa sawa. Huyu dem pia na yeye, eti dem, huyu nyanya.
Mm.
Na couple. Mnyanya.
Umemwita nyanya
Si mdem, nyanya pia ka fall in love na kijana.
Ah,
tena.
Kijana mwenyewe kiko sijui 24, 25.
Mm.
Yeah.
Nasema nyanya ni msichana wa 8.
Huyo mnyanya bana aka fall in love. Wewe ukamuuliza kijana wangu, na hii miaka yangu, hii miaka, akaambia mimi niko sawa nayo.
Mbona umenipenda nini mjukuu wangu?
mimi sina issue.
Mimi sina issue.
Tusonge bwana.
Kijana, sasa huyu ni kijana, mimi niko fiti. So kijana alikuwa na upcoming artist kidogo, si ndio?
Bora nipewe.
Mm.
Aha.
Sasa akaambia mzungu wake nini nini. Mzungu akasema okay. Kijana ako na potential, si ni invest kwake.
Mm.
Mm.
Nyanya akatumia do. Au kijana akamwaga ende sides of West Africa countries huko.
Mm.
Si ndio? Aende akanini ngoma zake juu. Ngoma zake mostly zilikuwa za huko, zilikuwa zinasikika sana.
Mm.
Kwa kidogo kidogo kijana akaenda ai akahit. Jamani superstar sasa.
Hey.
Unaona?
Mm.
Akadrop mnyanya bana.
Mm.
Akamvunja roho.
Ah,
Alivunja nyanyake roho sasa.
hakulaniwa, hiyo ni laana.
Nashangaa ogopi laana usikii.
Naona kama mzazi wake alimsaidia.
So kudrop mnyanya saa hapo ndo huu mnyanya sana anaanza kubonga akasema yeye aliinvest kwa hii relationship hadi aliuza shamba bana.
Alimchukulia kama mtoto wake. Ngoja, nyanya ni mzungu na kijana
Ni kamzungu. Asi ni Mwafrika kawaida.
eh, wanatoa wapi? Hata mimi nitafute moja.
So sikia.
Siwezi heartbreak mimi actually.
Sikia hadi wazungu wanalia kumbe bana. So mnyanya
Analia heartbreak.
Eh?
zi alia heartbreak, analia kusota, amesota ghafla.
Uchungu, uchungu.
Plus jamaa pia amemwacha, no calls, no SMS, no nothing, hakuna kitu yoyote. Huyu jamaa alienda akiendaga, alikuwa superstar huko.
Sasa ana expect nini sasa pia eh?
It's just like jamaa
Ah, tu saidia watu wakidhani watakuja kulipa baadaye bwana. Wacha upuzi.
aliona future huyo kijana iko promising juu jamaa ni msanii, ako na potential.
Hiyo alikuanga tu Destiny Connector.
Sasa nikaa saa
Sasa nani ako na makosa kwa watu?
Hakuna hakuna mtu akona makosa hapo.
Nani ako na makosa?
Sasa nikaa kijana alitumia huyu shosh kama
Ah ah.
Bana, kijana ana makosa.
bridge.
Mungu alituma ushosho kama Destiny Connector wake.
Alitumia huyu shosh kama bridge ya kuvuka kuingia
Destiny Helper. Yeah.
Osha naye pia ndio sababu
usuperstar.
Alitumia kama stepping stone.
Aliuza hadi shamba usikii.
sasa yeye pia na yeye
Aliuza hadi shamba ndo invest kwa relationship yao.
Iko tu sawa.
Tiko sawa?
Yeah.
Kina baba alibeba ufala.
Mm-mm.
itabidi amezoea.
Hapa kuna mtu mmoja alikuwa fala.
Hapo kuna mtu mmoja alikuwa pale, ni Mnyanyezi.
Na tunajua ni nani alikuwa.
Mnyanyezi.
Yeye na hiyo experience yake yote.
Unajua sina washosho na kwanza tu na roho nzuri.
Ah, sio mbona kuje kulia akishauza shamba?
Washosho na kwanza tu.
Hiyo haikuanga expectation yake.
Kwanza akilia anakaa vibaya.
Shida ni moja, kitu inatuumizanga ni expectation. So alikuwa na expect the moment huyu boy ataomoka atastick na yeye the same.
Si ali expect reciprocate. Si ndio?
Na si lazima imeandikwa wapi?
Zi
Lakini wewe niambie, wewe hata wewe ukiwa na mnyanyeza alafu uomoke mtu wangu.
Sinaendea msichana.
Sio obvious utaacha mnyanyeza.
tunapelekana wapi na
Yeah.
Sasa unapelekana naye wapi?
mnyanyezi?
Sasa nikienda meeting naenda na shosho yangu.
Hamwezi pelekana. Lakini unaweza stick kidogo ndo nini? Wewe ikienda sana kwenye miaka kaa 5 za kuishi.
Ai,
Adedi ubaki na nini?
ubaki na inheritance.
Ubaki na mali.
Hiyo sasa ndio tunaitanga
Zi
other business. Hiyo sasa ni other business.
yaani biashara imejileta bro.
Hiyo sasa hiyo una invest.
Niambie mtu ako 80s.
Hiyo ni kukuwa mjanja.
Mtu ako 80s kwani ambakisha miaka ngapi ya dedi?
Una invest. Ndio sasa
Eh?
Mtako ite.
Mtu ako 80 ambakisha miaka ngapi ya dedi?
Sai mtu watu wanakufa na miaka 80, si ndio?
hiyo watu wakufi.
Ai, hata 80 watu hawafiki.
Watu hawakufi.
Hadi sasa wakufi, risasi ndio zinaua watu.
Eh bana, kwanza Kenya designer sana mado.
Watu wakufi.
Wallahi insecurity imekuwa mingi sana.
So huo shosh bana alilearn the hard way.
Iko tu sawa.
Sike naweza sema ni
In life si kila kitu inaendanga ina work the way you want it to work.
uzuri wa majuu kuna wale venye ameuza, unajua alitumia resources zake kaa zote akiinvest kwa kijana, so anaweza enda kwa nini naitwa aje, kuna hapa hao ma old age, kuna penye wao hukuwa wenye wao hutritiwa tu.
Mm.
Aende huko, si ndio?
Ashasota.
Sasa aende huko, aende huko, si wanakuwa nini,
Ya kusota inanga chini.
Kusota ni kitu mbaya.
government ina nini, inagharamika.
Sasa imagine utoke kwa maisha yako mzuri uende mahali penye unaambiwa haya, time ya kukula tokeni mkule.
Napigiwa kengele,
Time ya kulala watu walale.
ende uoge.
Enda uoge.
Nakuja kuimagine kuna dem mwenye ako dem ni saa 6 usiku, wewe umerudi akwambia wewe ndio uoge.
Kusota ni mbaya. Kwa nini?
Enda uoge.
Eti ende uoge saa 6 usiku, wewe umerudi kwako, sawa, uko kwa si waishie tu.
Kwa nani kwanza? Ah, haiwezi.
Avoid them, anakuambia saa 6 usiku wewe ndio uoge.
Haiwezi. Haiwezi. Mimi hata demani nilo nimetoka wapi hiyo masaa haiwezi.
Si hata kutoka wapi, wewe umekuja uko na plan zako, wewe ni kuzima, kesho uamke.
Kesho amke kiende uone.
Mtu atakwambia eti cheki, angalia nani and eti ende uoge.
Haikwangi hivyo.
Ah, kwendangi hivyo.
Wewe uko na wazimu.
Ah, we don't do that.
Ukipita tupita tu ukienda.
Wewe ishia. Mmoja achie mwenzake nyumba basi.
Toka uende bwana.
Na ni wewe enda.
Eh.
Ndio huyo, oh, naona tumekuwa
Kama demo anakuja, anaanza kupanga panga kwako. Design ya kwangu umeweka TV anaona ai bambi. Acha tuweke kwa hii kona.
Anachukua TV anaweka kwa kitchen.
Anaona huko akipika mchele. Sasa demo anaanza kurearrange tu vitu kwa nyumba.
Anatoa fridge anapeleka bedroom, unashangaa shida yako ni gani?
Hapana bwana. Kwani
ati napanga.
Eti unapanga nini?
na kwa nani?
Sasa hizo unapanga na umekuja sleepover si kwako.
Eh,
Sleepover?
Amekuja sleepover ameanza kupanga.
Na unatoanisha kila kitu hivi.
Labda ni ya wiki moja tu ametravel, anaona yeye ashafika.
unaacha mtu kwako unakuja unapata vitu zilichange.
Dispenser imeenda kwa choo.
Bwana.
Acha tu kitu ukae penye ilikuwa.
Si ndio?
Bwana, venye umepata kitu
Kama
Anakuambia mimi nilikuwa sawa.
unaona inakuosha sana, funga macho basi.
Wewe maliza, wewe agonge wiki yake moja polite.
usione. Wewe maliza tu time yako uende.
Agonge wiki yake moja polite aishie, si ndio?
Bana, ah.
Hiyo kwanza ukikaanga solo na kwangu ushajua hii ni kanga.
Eh, niko sure hata nikiamka saa 8 usiku kitu fulani najua mahali nitaipata
Unaweza operate kwa giza.
Yeah.
bwana, alafu nakuja tu unanipanguanishia.
Unatembea unajipata umesimama kwa gas.
Hapana. Unatembea tembea
Lazima na si fridge ilikuwa hapa. Unashika, tena gas, tena gas.
unaamuka unakanyaga sufuria
Mimi kama umeanguka ndani ya dust.
Umesahau
bwana. Awe.
unaamka unachukua jacket kwa wall na bado umeshika TV unang'oa TV kwa ukuta.
Hapana bwana, ah, bwana. Mtu akipata vitu za mtu aache tu venye ziko.
Shangaa. Yeah, baby girl ulifanya nini hapa?
Ah, bwana.
Mipango.
Unajua nilikuwa napanga.
Unapanga nini?
Nini?
Napanga mawazo.
Bwana hazijapangwa.
Napanga maisha yako bwana. Achana na stori zetu.
Ajiba.
Kwanza kitu cha kwanza uko kwa wenyewe.
Bana.
Unataka kupanga, pata kwako upange bwana.
Panga wewe, panga kwako.
Kuna wanapendanga usafi usafi, wanajifanya wasafi wasafi.
Mimi kwanza kuna kitu moja nachukianga, kufuliwa nguo. Sipendi kufuliwa nguo na mtu. Sijui ni mimi peke yangu ama
Zi ni real, ni real.
Na mimi hadi mimi hufuata.
sipendi kufuliwa wallahi.
Hiyo ni real.
Naonanga huyu mtu hata ziando venye mimi nafua tu nguo yangu
Wanakuwa wa ignorant sana. Wewe unajua umezoea venye wewe unafua juu wewe ni top yenye si unavaa top leo una change, si ndio?
bwana. Eh. Mm.
So unajua haina like Haina uchafu.
Ile uchafu mingi.
Wewe unachukua una rinse kidogo una nini.
Unajua tu ni kukarinse kidogo.
Ama ama unajua kuna shati fulani ya red na maganga rangi, kwa hivyo hii inafaa nifue mwisho na nikamue na maji yake peke yake.
Nataka kusugua nguo buda ameshika.
Unapata tu mtu amekamuanisha na maji na t-shirt ya white.
Na t-shirt ya white iko na stains za red.
Unakuja unapata t-shirt ya white na kaa pink, juu imemix na red bana. Bana.
Kuna dem aliniharibia kiatu yangu ya white.
Ameshika jeans amesugua na brush.
Umeshikaji kiatu mtu anaosha ndani.
Kiatu bro, mtu amechukua kiatu
Kiatu,
Anaosha ndani.
anasugua na brush.
kiatu, imagine sneaker amesoak.
Na si ati
Ameisoak tu kwanza.
Bana.
ndaisugue za vizuri.
Hadi ukitoa hivi kiatu, kiatu imeloa imekuwa
Inaloa.
Kiatu
mzito bwana. Alafu sasa anachukua brush.
Ai.
brush ndio sasa isuguliwe.
Hiyo imagine.
Mademu najifunze kufua sneaker.
Ukitoka unapata kiatu iko na manyoya.
Mademu ajifunze kufua sneaker actually.
Hiyo ni kuharibu kiatu.
Wamezoea kusugua, wamezoea slippers zao za 350.
Wamezoea kusugua hizo slippers zao za 350. Na brush mpaka inaanza kutoka toka mavitu hapana bwana. Sneakers zio shangu hivyo. Ai.
Wanavaa mwezi mmoja wanabadilisha trichwa nyingine.
Eti.
Viatu za mademu zinaharibikanga haraka juu ya kuoshwa.
Eh, by the way.
Hata sio kuvaa.
Hiyo kuosha.
Unapata kiatu ya red imesuguliwa hadi inakaa grey grey.
Bwana.
Rangi ya red iliisha.
Kiatu inakuja white white
Eh.
Unashindwa.
original.
Ai,
Nashangaa kwani ba
Ni msichana. Lakini
ati na hizi nguo zako zimenipea kazi. Ah,
vitu kazi gani?
kazi gani?
sister, mimi nitajifulia nguo za mimi kwanza mwanaume mwenye anapenda kufuliwa nguo, mwanaume mzuri
Hizo vitu mimi nafuaga peke yangu.
Hapana.
sana.
Mimi hata nishangana mtu anaye.
Lakini wajua people do mistake.
Hmm?
Unapata mtu ako na dem, ameita dem kwake, si ndio? Unajua watu mistake dem na mbochi. Hiyo ndio shida.
Na mama fua. Demu yako si mama fua kwanza.
Dem wako si mbochi. Wewe umeleta kupika ni sawa.
Kukupikia ni sawa, kuosha vyombo ni sawa.
Wewe umeleta dem kidogo kidogo unapata mwanaume ametoa sijui nguo zake za sijui 2020 amezileta.
Lakini ati unaweza nifulia hivi?
Kidogo kidogo chini ya kitanda alikuwa sufuria ingine haijasuguliwa miaka 2 ameitoa.
Hadi ma seat cover.
Nashangaa buda, ni mbochi umeleta.
Bwana.
Unichangamkie changamkie hii kidogo mama.
Eti babe,
Ati sasa hapo unaitanga mama.
eti naenda kuwatch ball hivi nikirudi asa time yenye utakuwa unafua naendea supper.
Eh.
Oh, ni mbochi umeleta. Like what dem.
Msichana ukienda kwa mwanaume akwambie umfulie nguo, huyo akupendi.
Wewe si mbochi.
Saa zingine mademu wanafanya hivyo ndio wapate time ya kulala hata siku mbili tatu.
Wengine wanakuanga wakiuza sera.
Walala wapi?
Hmm?
Walala wapi?
Siku anakuja, oh, aki kapeti yako ni chafu, siwache tu nikuoshe.
Wengine ni kuuza sera. Eh.
Alafu anakuambia nitangojika, okay. Alafu maji ikiishe,
Ah.
Unasikianga acha ni soak.
siku imelala, unga imeisha.
Unasikianga unasikianga acha ni soak nitafua asubuhi. Wewe unataka kukaa bwana.
Maji ikiisha, kitchen another page.
Shopping imeisha.
Shopping umezoeanga shopping yako kaunga kako kwa kilo 2 unafua kwa kule wiki kama 3 bwana.
Siku ya pili tena
Pole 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 tu.
Mayai yako kreti mzima ta isha isha
Unapata dem anapika mayai breakfast lunch.
bwana.
Who are you?
Wewe uko tu njaa.
Check you. Breakfast lunch.
Bidii, ona bidii, kuna watu nimekuja kunotice watu, kuna watu wanadate huku juu ya reasons za upuzi. Kuna watu huko nje wanadate juu ya reasons za ujinga. Msichana ako njaa, hana pesa, anatafuta mwanaume mwenye anambuyia chakula.
anamweka.
Wanaanza kudate. Mwanaume ako kutu, anatafuta msichana atakulana. Wanaanza kudate. Bwana, hii hiyo haibambi.
Sasa lakini si ni yao.
Like sa
Hapana bwana Lucas.
Si kila mtu ana survive kivyake.
hapo hapa kuna nini, si ndio?
Hmm?
Hapo kuna mapenzi.
Hakuna mapenzi.
Hapo ni survival.
Watu wanadate juu ya reasons za upuuzi.
Hapo kila mtu ana survive. Hii life sasa ni kusurvive.
Ni kama siku hizi relationship imekuwa ni kama investment, ni kama survival.
Hata si hata toa investment ni survival.
Sasa ni kusurvive.
Imekuwa ni kama survival life
Eh,
Bora siku iishe.
ati.
juu mtu ako tu hapo maisha imemtwanga.
Mimi niko na food, wewe uko na house. Ukuje.
Wewe unaona tunaweza saidiana aje?
Nipe food,
Mimi niko na chakula huko.
Kupe food unipe.
nipe food alafu nipewe.
Eh, unaweza?
Wewe ni alafu ni
Sasa unajua saa hizi ni masaa.
Sasa ni masaa, mwambia kama hutaki
Ni masaa
ukikataa
uache.
tunasema cheki.
Kama hutaki uache.
Next. Tunaenda kwa next.
Uko sawa? Ah, mimi niko sawa.
Mimi niko na food kwangu.
Basi.
Wewe uko na nini? Eti sina kitu sasa.
Kuna demu alikuwa ananiambia siku hizi wanaume hawana patient.
Tunaenda tuendi. Hakuna hiyo time ndio hatuna.
Nikamwambia, nikamuuliza, okay, so nitafute venye nitapata, nifikirie venye nitapata pesa ama nifikirie venye utakubali kunidate. Hakuna bwana.
Wewe kwanza uko
Ukishasema no ni no, mimi nimeenda.
Si ndio?
kwa ile ati unajua wanaume hawana patience.
We move.
Kwani unafanya nini?
Huh?
Hiyo ni idleness.
Eh,
Tafuta kazi.
You are being lazy.
wewe uko tu idle.
Unaanza kusema wanaume.
Wanaume siku hizi wako busy. Wanaume wako busy.
Yeah, very busy, very very busy.
Very busy.
Tafuta kazi. Wewe kuwa mama fua, enda fulia watu upate tu.
Yeah.
Kwao.
Na baadhi
Kama watu a man can do, woman can do better. Enda car wash, osha magari.
hakuna kitu tamu kaa kuenjoy do yako like
Wallahi hiyo kitu kwangu.
Ah, you have
unajua hii umesweatia.
Mimi ndio nasemanga hadi kama aso yako ni gani bro.
Yuko afiti sana.
Piga na courage. Hadi kama maso yako ni gani.
Hiyo do yenye utapata.
Piga na courage. Hiyo ni do yako umetafuta.
Na hiyo do umetafuta yu bamba sana.
Hiyo bamba sana kuliko do ya
Unaispendingi unaifeel.
Hadi ukispend unajua tu hapa.
kupewa. Hata uko sure nikienda kushika kiatu fulani, hii ni pesa yangu.
Kweli hii do yangu. Kwanza unaishi umeiona hapo unasema hii kiatu nilifanyiaga job fulani.
Imagine umetoka Kajanta. Umetoka Kajanta unaingia soko na pesa yako. Unanunua kilo kanyanya. Yaani unauliza madhe, hii ni ngapi?
Kasamaki ka.
Hii ni mbao? Nipea mbao. Hii ni ngapi?
Sasa 10, leta ya 10 mbili.
Hii ni 10. Nipe mbili.
Katakata mboga hapo.
Alafu unashika hivi unaona.
Alafu unaenda umeziweka mahali hapo unaziingia.
Bana. Yaani pesa yako wala
Hiyo inakuanga fiti sana.
Yeah, yuko fiti.
hakuna kitu tamu kama do yako wala. Kukula do yako kukuanga fiti wala.
Uko na courage because
Mimi ndo naambianga msadi kama unapiga sugani, usikuwe na aibu ama usiogope.
Usichukue kitu ya mtu.
Usichukue kitu ya mtu na usiogope.
Wewe survive tu na hiyo yako kidogo.
Hata kama watu watakudharau bro, hiyo ndio kitu inakuweka hii Nairobi. Au uko idle kama watu wengine hawana job. Wewe uko na mali unapata so yako daily, wewe uko fiti.
By the way, bora unaweza guza kitu useme hii leo nimeingiza.
Hii nimebuy juu ya pesa yangu na hii leo nimefanya hiki shughuli fulani nikaingiza hii chwani, nikaingiza hii so mbili ama nikaingiza hii dhao.
Leo nimeingiza hii. Oh, uko best. So uko fine.
Wewe uko best.
Kwanza hiyo kitu unaikanga fiti sana.
Unatunza kenye umetumia do yako lazima uitunze.
Unatunza kitu yenye umejibaia. Ai.
Sasa unaonanga unapata msaa kuna gari ya KAA.
Lakini imepimbiwa, iko fiti, gari
Unapata gari.
Hiyo gari iko fiti mbaya.
ni safi.
Ashangara kwani huyu jamaa.
Bana, unashangaa gari zaidi.
Lakini hiyo first feeling ya kubuy gari yako pia
Alafu unakuja unapata hizi.
Unajua unaweza shinda umetoka nje uangalie hii kitu bana.
Bwana, mimi nikabai gari naweza lala nayo nje bwana.
Hii kitu si mtu nasikia baridi.
Na inalala kwa nyumba, mimi nalala nje.
Ama niingize ndani yo ilale kwa nyumba mimi nilale nje.
Nikabai gari naenda kuambia naambia landlord unaweza nipanulie mlango wa nyumba.
Hiyo mlango ya nyumba hiyo kidogo kidogo inanisumbua.
Ukiwa bedroom unaambia tulia tulia tulia, alafu unafinya
Iko.
Iko.
Mzee anafanya ah bas, umesikia hiyo?
Azaba si kumeka iko.
Iko
Unaambia landlord hii mlango nataka itoshane na gate. Fanya maneno hii mlango ipanuliwe kidogo. Nataka kuingiza gari yangu nalala nayo hapo kwa nyumba hapo.
Ukihamu na unamwekea block zake hapo.
Nikihama namrudishia mlango wake.
kama uhamie kwa gari,
Kunu ngoja nyumba na gari. Mtu sasa ukapata do. Uko na do inaweza kuallow ununue ujenge ama ununue gari. Huwezi fanya zote once.
Hiyo discussion tulikuwa nayo time yenye nilikuwa kole.
Unaweza fanya nini?
Kuna majamaa tu walikujaga eti oh, ni nyumba ama gari. So wajua walikuwa wanaingilia wajaka.
Wewe unaweza fanya nini?
Juu mostly mimi
nitachukua gari.
Chukua gari.
like gari bro.
Mimi nachukua gari.
Ah, zi cheki.
Nini?
Both zina way.
Unachukua moja.
Moja.
Ah, nitachukua gari.
Acha nichukue keja.
Uchukue nyumba.
Acha nichukue keja kwanza.
Hiyo nyumba utatembea na
Siwezi tembea lakini acha nichukue keja.
Ah, mimi siwezi.
mimi nitachukua gari.
Nitachukua gari. Nitachukua gari alafu nianze kujenga baadaye. Naenda kuona mjengo wangu na gari yangu.
So sema unaweza lala kwa gari.
Ah, eh?
Bro, naweza lala usiku kwa njia kwa gari.
Bora
Anasema marafiki wanaweza kutembelea kwa gari.
bora sisi.
Wakuje, si ni yangu bwana.
Sasa upate ile ya nini? Naweza hata chemshia maji hapo kwa nje.
Kwa umenunua gari.
Ama truck driver ama truck driver anakuwa ma truck driver anakuwa na kitchen kwa nyuma ya vitu huko.
Umenunua heater ama gari. Umenunua heater ama gari hiyo. Huko nyuma huko.
Nini inakuwa multipurpose hiyo.
Iko na bedroom, iko na kitchen, iko na sitting. Lakini ni kweli juu jamaa unapatanga ametravel almost wiki mzima bana. Hiyo time ya kwenda hadi
Hiyo gari ni luxury.
Mzee. Relax, hiyo gari uko fiti usikie.
hiyo time ya alafu unapata wako wawili, mmoja akiwa anashughulikia kupika huko, mwingine ako tu kwa steering tu design tu.
Mwingine anaspin. Najua mayai imeiva. Atias, niwekee hapa, niwekee hapa.
Namchungulia, oi. Weka hapa. Nakekelea tu hapo, kazi ni kudishi tu pole pole.
Kidogo kidogo. Mbona hukuweka chumvi? Mtaro.
Ukiwa kwa highway unaweka tu auto drive.
Leo kitu inajienda. Ndio sababu watu wanaanguka.
Kuna magari size kwa auto drive.
Wana park venye tu anataka siku hizi.
Kuna ma auto drive tu. Hii gari ikiwa tu fiti, weka auto drive pika.
Lakini pia kaa njia iko, mimi siwezi aminia watu drive. Ati nimeacha steering, ati niko huku nyuma na speed. Ah, hata si ni park ni spin bana. Ati naenda yenyewe.
Yaani
Hayo ni kucheza na maisha yako.
Na si mimi naendesha.
Yaani kucheza na maisha yako.
uamini technology.
Ah, kuna bwana.
Na hiyo gari.
Wewe. Mimi niliona kuna gari fulani inaitwa Huawei M9 ama inaitwa Huawei Watch.
Auto drive.
Nikashangaa kwani kampuni za simu siku hizi zinatengeneza gari. Hiyo gari mwenyewe alienda akapaka. Sasa si amepaka ameenda shughuli zake. Kukaanza kunyesha. Parking ikaanza kuflood maji. Gari ikaona bwana. Hii maji itanipata hapa.
Ikasignal mwenyewe bwana, mimi nimeenda.
Mimi nimeishia.
Ah,
Na gari ikatoka. Bro, gari ilitoka ikatoka mahali hapo kuna maji, ikaenda mahali pengine na ikamtumia location. Mimi nikujie huku bro, mahali kuna maji mimi sikai.
Yeah, technology sasa hivi technology
Wallahi hiyo gari ilinishtua.
ni kenye ina improve daily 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 daily.
hiyo ni kali.
Inatoka parking vizuri.
Mm.
Kaambia mwenyewe, mzee bwana. Ni hapa hii maji inanipata hapa, mimi sijui kuswim bwana. Na ikaenda.
Ah.
Wewe nipate mbele.
Iko na allergy ya maji.
Wewe nipate mbele.
Pale hapa hii.
Gari ni akatope.
Wewe nipate tu mbele bwana, mimi hapa sikai.
Eh, ndio ataloa anataka
Na ikaenda ikapaki mahali kuko fiti na ikamtumia location. Mimi nikute huku bwana. Penye uliniacha huko siwezi kaa, kuna maji. Yenyewe ikaona yenyewe technology iko juu saa hii.
technology so iko juu.
Iko top.
Mm.
Ya unaiambia tu bwana
Lakini sasa unajua ikifika mahali ati mtu sasa aendeshi gari, sasa si gari itaboa.
gari na kwani utamu wake si ni kudrive.
Zi zi
Utamu wa gari ni kudrive bana.
Chama gari ni kudrive ndio, but saa ni sawa, but under some circumstances kama hiyo ya kuendesha truck, labda uko one man, kwa hiyo hauna turn boy.
Utamu wa gari si kukubeba.
Park bana.
Eh?
Pa kudoza. Kuna siku fulani
Watakupark nini? Watakupark huko hivyo Lamu kwa hizo mabarabara zao.
Wewe acha nikuulize, wewe unaweza weka auto drive na uende udoze.
Eh, si ndio?
Na uende udoze.
so hiyo auto drive hadi kwa kona inapiga.
Achanga jokes bana.
Mm, si ndio?
Inapanga njia straight.
Ah, zi kila kitu.
Ah, hiyo.
Na itajua mahali inaenda.
Sina pin to location. Kwani location ya kazi gani? Pin location, eka auto drive.
Ai. Walai.
Eh, si ndio? Unakaa tu hivi gari na unaona tu steering ndio hiyo inaji.
Bwana kuna siku mzee wangu alikuwa
Mimi sijakataa hiyo story yako, but mimi siwezi.
Eh,
Hata vile najua wewe huwezi.
mimi naweza eka auto drive lala.
Huwezi weka auto drive, wewe huwezi weka auto drive na ulale.
nakuanga na trust issues siwezi bwana.
Mimi naye siwezi hiyo mchezo.
Ai. Nadanganya, nakuanga na trust issues.
Kwani
Mimi hata nashuku ndo hizi vitu zinaangukana.
azi kuanguka ni saa hiyo unaona tu vizuri umechoka na bado umekazana hapo kwa steering.
Nikose
Ni nini?
nakosa kutrust mtu ni trust gani?
Weka auto drive lala.
Bwana, kuna siku fulani mzee wangu alikuwa anapiga story.
Eh, una set tu speed yako. Speed tu ni
Unasikia?
Ya 120.
Mzee wangu alikuwa
set zi set yetu 68 hapo. Hiyo range iko sawa.
unasikia?
Ah,
Kuna siku fulani mzee wangu alikuwa anapiga story, akiambia beshte yake walikuwa wanaenda sijui wapi.
hiyo siwezi.
So yeye si amekaa hapo, walikuwa yeye na Kadere. Sasa amedrive. Kapibia kana Kadere ana doze. Bwana, walimwambia simama kwanza. Uzuri alikuwa almost na town. Wenye alifika tu tena alimlipia loja akamwambia wewe kwanza doze hapo 2 hours bwana. Alafu tutaendelea. Wewe naona unafanya mahesabu ya minus na maisha yangu. Hiyo mchezo sitaki.
Sawa.
Hey, imagine tu jamaa anakubeba lala doze.
Ah,
Ay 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 ay, hata mimi nakulipia bwana udozi.
mimi hata kwanza nikipandanga matatu, unaona hizi matatu za tao tao hizi. Matatu imechapa.
Hawa wako fiti.
Mm.
Hawa watu wanalala.
Ya wanakuanga fiti. But unajua unapata hiyo matatu wili moja na shake vibaya sana.
Long distance.
Hey, no.
Na wana assume tu ati juu anaenda hapa. I mean naambianga zima. Hiyo wili yako kama ni hivyo, rudishie tu bei yako.
Eh, hivyo long distance ndo mbaya. Long distance unajua huyu ni mtu unapata ameenda na gari sijui tuseme wapi. Ameenda na gari huko hivyo Busia na huko ndani ndani.
Busia si mbali.
Toi, Oloitoktok,
Sasa unajua hiyo ni like a day traveling akiendesha.
Marsabit huko.
Ameenda hivi amepata already bookings zimejaa.
Ni tena
Gari imejaa tena.
Tena anarudi.
Inafaa arudishe. Angalia mtu kaa huyo. Hajalala hata kidogo.
Lakini mi walai wanga na naheshimu sana makadere.
Mtu kaa huyo unajua ukikaa naye unafaa unamwangalia tu hivi kila time.
Si hasa wanabaka na watu wa kuwapea story.
Watu wadoza ama jango.
Zi, unapata gari
Kwanza wazee wazee.
Wanakuanga na watu wa kuwapea story.
unajua juzi nikikaa Sidera ameniambia "Eh, cheki juu tulikuja na gari ikiwa like tulikuwa mtu tisa kwa hiyo gari yote."
Mm.
Gari gani? Gari inatoshana aje?
Azi achana hiyo, achana brand.
Hizi kwa chama ni gani?
Hizi ni gari inatoshana aje?
Si ni
33 sita
Si gari.
basi like zi ni Isuzu but ni 80 huko.
Scania.
86 tuko mtu tisa kwa gari. Aja driver kuna tu penye alifika akatuambia, "Eh, cheki angalia watu wakaribia karibie." Naona. So tuminu jamaa yeye ndiye alienda na gari huko. Sasa hizo ndiye anairudisha tena Nairobi, unaona.
Mm.
Mimi akaniambia kwanza, mimi nilikuwa nimekaa like two seats from penye yako. Akaniambia nikuje nikae hapa na niongee nipige story.
Eh.
Mimi nimpigishe story.
Unaona makadere wa Coast,
So unajua anajua vizuri, anajua tu vizuri yeye ndiye ameenda na hii kitu.
Madere wa Coast sana sana huko anga na watu wa kuwapea story.
Aende anairudisha ako solo.
Hiyo ndo kazi yako. Upe dere story kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Wewe mchapie
Kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Wewe haulipi kufanya kazi nyingine. Wewe kazi yako ni kupea dere story.
Mm.
Make sure hayuko idle. Make sure ako do active.
dereta dere tafuta jaba ama utafute ngoma zenye unapenda.
Bana.
Lakini mi wale mi wanga na nini, wanga naheshimu makadere.
Bwana, imagine watu 8 wamekutrust na maisha yao bwana.
Hao wazee wazee Madere wa ma school bus nini hizi mabasi jamaa wanakuanga matapeli.
Za PSV buses big big.
Imagine msee anaendesha Scania, hao watu wote wamekutrust na maisha yao, watu hapo mpaka Mombasa. Wako sure wafikisha safe.
Kwanza una overlap vibaya sana.
Shida ni
Hey!
Una switch lanes.
What?
shida ni kubeba wenye wanalala, bro.
Alafu unajua fala basi steering inakuanga nikaa kwa stool.
Eh.
Sasa jamaa anafanya tu hivi. Au jamaa anatupima.
Ah, sikuoni vizuri eh.
Ujai kutana na jamaa waenda coach. Hiyo gari imewekwa hazard kutoka Tao.
Kutoka
Inaenda hivyo mpaka Kisumu.
si ndio?
Hazard.
Anacheza sasa anacheza yellow line.
Ina ajabu. Eh.
Hey.
Hey.
Ah, yellow line ameweka katikati. Eh.
Wewe patana na Scania imeweka hazard.
Hakuna cha eti sijui eti oh nimechukua line yao.
Achana na eh.
Ah. Yeye anatokea tu line yake kama kuna wenye anakam.
Na akishatoka arudi. Akishaingia line arudi.
Sasa piga full light twende.
Na anakupigianga fole na ameweka hazard.
Piga full light hazard twende.
Bwana, hiyo gari itaspiniwa hapo. Hey.
So distance ya like 8 hours unaicover in 6.
Sasa huyu akimwaga watu ni sure deal.
Sasa ni hivyo.
Eh.
Eh, ni hivyo.
Ukipatana na Scania imewekwa hazard, achana tu nayo ione iende.
Na hizo gari zinasonga.
Sasa ndo.
Hizo gari zisonga. Hey.
Gari zinasonga vibaya sana.
Lakini zikuanga comfy. Nakwanga comfortable actually.
So ikifanywa maintenance fit iko sawa.
Eh, gari nayo ni tu condition bana.
Ikifanywa maintenance
Hapo unataka nyumba. Chukua tu nyumba.
Tunataka nyumba.
eh?
Eh, bro. Nyumba mpaka bwana.
Kabla nataka kama keja bana.
Sasa nikikwambia twende Naivasha, utaniambia nikupee lift.
Naweza lipa fare.
Wewe bwana, endea gari yako ikubebe, endea nyumba yako ikubebe basi.
Utakuja na hiyo nyumba.
Naweza lipa fare na niwaite home home warming, housewarming mkam.
Ah, hakuna. Hakuna,
Najua hatuwezi fanya housewarming kwa gari.
tutaifanyia hapo.
Hatuwezi fanya kwa gari, hiyo si gari.
Gari yangu iko na bedroom. Boot ndio bedroom.
Ndio wale wenye mkidedi mnataka sumbuane tena ndio tunaweza kuwajengea keja.
Nishakufa, hiyo ni shauri yenu, mtafanya venye mnataka.
Za kujengea keja tena umededi unatuweka na kazi mingi.
Mkitaka msijenge, mimi sijawaambia mnijenge. Mkitaka msijenge,
Lazima ujengewe, si huyu jamaa ni Mluya anajua.
Unajua kuna hadi watu wenye wanataka hata hiyo pesa yao ya mazishi wakule saa hii.
hiyo ni shida yenu.
But in real sense, yeah, in real sense.
Mtu amekuja anasema hii pesa
Ina work.
Hiyo pesa mtachanga mwezi nipea tu saa hii.
mtafanyia nipe nichangamkie.
Mnipe bwana. Mi mnizike tu, as in
Bwana,
Alafu mniweke tu hapo.
mnitoe tu kwa mogu mkiniingizaga tu kwa nini.
bill mingi ni za bure.
Hakuna difference.
Mimi na preferanga like ni sawa tunataka kucelebrate your life, lakini PR zingine ni za upuuzi man.
Mniingize tu kwa nini.
Msee alikufa leo bwana. Wiki tu mbili tatu zote uko kwa mochari. Hiyo bili yote inaongezeka.
Uzi inaeleweka juu ya najua
Mbona usikufe leo tupange mazishi kesho tukuzike?
Kama Waislamu.
Eh, tuende tu jeneza kwani kwanga do ngapi?
iko sawa.
20K ama 70?
Kulingana yenye unataka.
Nalingana.
Tuende tu jeneza ya chwani. Bwana mwenye anataka kukuja mazishi akuja akiwa ameshiba.
Eh, chwani wewe ni mheshimiwa.
Chuani chuani
Chwani ni kitu ingine legit.
Basi tuende ya 15 kama mbao.
Ukiwa commoner na hizi na jeneza ya mbao.
Sawa, tuende.
ni mingi.
Eh,
Ona, Luka.
Ule kapenta wa area anakuanga
kuna ajili ya mbao.
Eh, tengeneza kitu fulani.
anapeanga tu contract.
Akutengenezea kitu ya
Eh.
Unataka miti ngapi?
ya kutengenezea tu ya 15
Anaambia enda kata miti hapo.
Unasikia Luka?
Anaunda kitu safi ya 8K ama hata 10.
eh,
Mwenye anataka kukuja mazishi kuja kwa ameshiba, tupiki.
sanduku ya 8K.
Kitu ananunua ni kioo. Yenye ataweka hapa mbele.
Hii
Kioo anaendelea dirisha.
Alafu tubele
kia dirisha ni 350.
Si ndio?
na turangi rangi hivi.
Hii
Bwana.
Mambo
unaziko. So unajua
Mwenye anataka kukuja mazishi kuja kwa ameshiba, hatupiki sisi.
shida ni watu huku wamevalue sana. Like unajua siki kwetu tunasema si pia tunasema hiyo ni harusi ya mtu ya mwisho, unaona?
Watu hiyo ni PR. Bro, hiyo ni PR bwana.
So lazima umpatie hiyo respect yake ya mzee.
Harusi gani? Sasa ndio amekufa ako na harusi gani tena?
Hiyo ndo time yake ya mwisho yenye yako huku. So unapata
Yeye anajua hiyo.
paying last respect.
ni last respect. Unajua mwenye amededi yeye anaga ngori, ngori ni si kwa si yenye tumebaki, si ndio tuko na hizo magharama. Yeye amededi, yeye ameishia. Yeye hataki
By the way, mtu akikufa inafaa kwanza anafufuka dakika kama 10.
aseme venye anataka, aseme venye anataka.
Anawaambia venye anataka. Unaweza kuwa mnafanyia mtu hizo mambo na yeye hapendi.
Mimi sitaki.
Kwanza hapendi hata kukaa mahali closed. Na nyinyi mnamweka kwa jeneza bwana. Hapendi kukaa mahali enclosed. Yeye ako na allergy ya mchanga, mnaenda kumchimbia huko chini.
Zi, sasa ndio sikuna will.
Bwana, hili ni ya nini?
Hmm?
Hizo mali zake. Sasa mtu kufa ghafla.
Mm.
Sasa mali yake ugawana aje?
Utimali.
Eh, sema huko umeandika will.
Sikatambe tu mwenye kanatamba.
Ako na watoi.
Eh.
Akiwa na watoi.
Kanatamba tu.
Watoi wataona venye wafanya.
Na tu hiyo waonangi huwa kanatamba.
Mm. But mostly si yuko firstborn. Ndio firstborn anajuaga venye.
Ni ngumu mtu wangu, hiyo kitu ikuwa ngori
Eh bwana.
Si ngumu.
sana.
Ni ile ukiwa firstborn inabidi umeita the siblings.
Kuna familia zingine first born hata
Kwanza mimi ni first born.
But kuna familia zingine zenye wapatani.
si.
Kwanza mimi ni first born.
Kwanza upate familia yenye huyo paro mwenye amepass alikuwa ameprioritize mtoi fulani kushinda wengine.
Mimi na wanyima yote.
Ya hapo ndo noma.
Hapo kuna
Hapo ndo noma. Mtu waja huyu mtu mwenye amekuwa private anajua penye kuna wealth zingine zenye nyi wenyewe hadi hamjui.
Kwanza mimi nawanyima yote kwanza.
Mimi nitaamka tu.
Na akishajua utashtukia amekwambia we ni big bro, si ndio?
Lakini hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida.
Lakini kwa hii mali we una say.
Hiyo ni kawaida.
Wewe unasema.
Ni mimi.
Hiyo ni kawaida.
But mimi na Kenya naona at least the bigger sibling, si ndio?
Eh.
The elder.
Mkubwa control.
Yeah, aitane wengine.
Na control.
Azi afai control, anaitana wengine. Hii ni kenye nyi wenyewe mnaamua mkiwa nyi wote. Juu unajua mkubwa control.
Like a control ajue venye mtagawana hivi vitu.
Yeah, kila mtu anavutaga kamba pande yake. Bweza control akwambie wewe kuna land hapa, si ndio? Land ni eka kaa 20.
Chukua hiyo.
Tashtukia wewe juu wewe ni dem, tashtukia wewe hujapewa land. Wewe si unaenda kuolewa huku, but sasa haifai hivyo. Unless dem ndio aseme, ah, cheki, si mimi nimeolewa hiyo pande nyingine.
Mimi sitaki.
Juu unajua miss die. Constitution saa hizi tunajua ina allow mademu anafaa kuwa na land kwao.
Sasa hivi.
Ati anakataa ati adai land.
Si ndio? Wanaweza kata.
Ai.
Si ameolewa huko, kwani unampea land atafanyia nini?
Sasa juu ameolewa anakataa land. Chukua unipee.
Eh?
Haya, chukua nipee.
Weka land.
Weka bwanake.
Si tuko watatu. Ndugu yangu mkubwa huyu dem na mimi. Ndugu yangu mkubwa amenipea zangu eka 2.
Dem achukue.
Alafu anampea na anamwambia hapana, hapana, chukua unipee.
Mbona sasa na yeye akichukua pe ndugu yako mbigi?
Hapana, sasa yeye anasema huyu hataki.
Na mbona sivyo huyo mwingine?
Ama aseme tu si anasema tu adai.
Azin hataki. Eh,
So kenye iko ni hiyo land yake mtadivide nyi wote both equally.
hapana, achukue, achukue apewe ratio yake, alafu anijenge.
Achukue yote. Azizi.
Si bado inawezekana?
Na akipewa mwingine akunyime.
Eh? Asi akimpea ni sawa pia.
Haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa venyewe pia unataka wewe ndio upewe.
Lakini hizo vitu ziletanga ni ngori kwa familia ba.
Mambo ya shamba, mambo ya shamba.
Hey, mambo ya mali. Kitu kwa noma si ati nini. Hiyo kitu imefanya familia mingi zinauana. Pesa man.
Pesa inasumbua huku.
Ngori.
Pesa ni shetani. Lakini nao pesa ni tamu bwana.
Sasa ni kila kitu. Bora umeipata in the right.
Ukiwa na pesa Nairobi utapendwa, utapewa kasusu, utaheshimika,
Jamaa, sikia venye huyu jamaa anasema kweli.
utaheshimika,
Msema ukiwa anza cheki cheki anza.
utajichanganya na watu wakubwa.
Utapewa nini?
Yeah. Ai, kana pesa kikujezi na pewa rahisi. Rahisi.
So hiyo ndo unatumia ndo jo hauna mtu wewe.
Bwana, huo penzi ilinishinda.
Hauna mtu.
Lakini nawaambia nitawa surprise.
Hauna, huwezi surprise.
Nitashtua ulimwengu.
Tutashtuka, huwezi surprise.
Nitashtuka.
Unasikianga aje ukiwa hiyo?
Mimi niko on.
Huko tu.
Luka, ai.
Unaanza kulala saa 2 kaa kuku.
Hii maisha ni tamu.
Hauna hadi
Nalala saa 2, naamka saa 2. Hakuna mtu anauliza morning, hakuna mtu.
ulizwi hata ukawa umekula.
Unapika chakula unaikula siku 3.
Napika mchele, napika leo nakula kesho lunch, kesho supper.
Acha mambo yako.
Naweza amkia tena kesho kutwa breakfast. Hakuna mtu ananiuliza.
Yaani hakuna mwenye anakuweka on toes like leo mimi nakaa yani ufanye fanye usafi ya nyumba ujifanye kidogo kidogo ni
Ati ati unaona aje weekend nikikuja kwako hapa wewe.
Akuweke on toes tu kuona umesafisha nyumba.
Mimi niko tu fiti. Mimi bora nimeamka, nimetoka, nimeenda kutafuta pesa, nimerudi nyumba jioni, nimerelax, nimepiga shower, nimeingia, nimedoze. Mimi niko best.
Kama huu ndio upepo wa macho,
Mambo ingine ni ya nini sasa?
Jamaa atateseka.
gharika la furaha ya
Huh?
Atateseka mbaya sana.
Mimi siteseki baby.
Nasikia ako pabaya, si ndio? Ja.
Sikuteseka.
Hata tunasikiaga Sunday wameweka gospel volume ya juu.
Eh!
Nashindwa mtu wangu. Kwani sisi wengine?
Sasa, what's not happening?
Tunaabudu Mungu. Anyway, tumalizeni.
Malizeni hiyo kitu bana.
Story imeisha. Ai!